DC Mwijaku, bwana hongera sana mzee wangu.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh eh?
Bomba kabisa.
Hongera kwa wote mabalozi wote, tuwape hongera. Riziki inapokuja basi unaitendea haki yake.
Labda kwa kifupi watu ambao wanakufuatilia sasa hivi, hii ni dili ambayo umeipata kama ina shingapi hivi ndani yake?
Kiukweli hela nilopata ni kubwa kwa sababu mimi nilitathmini kwanza brand yangu, ukubwa wangu, nikampa Bwana Salam na Babu Tale, nikawapa ofa yangu. Baada ya kuwapa ofa yangu, wakaenda wakakaa wakajifikiria, wakaona kweli kwa vigezo nilivyokuwa navyo, wakaamua kunipa hela. Wamenipa nyingi tu, nisianze kupepesa maneno nidanganya hapa. Hela nimepewa ni kubwa, ambayo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kazi, mwanzo nilimwambia mimi hela ndogo ndogo za kupewa kama Big G hizo sifanyi. Niliwaambia hela ndogo ndogo sifanyi, kama unataka kufanya kazi na mimi hiyo Wasafi Bet, kama unafanya nao kazi basi muwe vizuri. Na hela imekuja.
Kuna watu ambao waliwahi kudhani kwamba Mwijaku hatakuja kufanya kazi ndani ya watu wa Wasafi, lakini leo tumekuona unafanya kazi ndani ya watu wa Wasafi kwenye betting ya Wasafi ya Diamond na milikuwa na Diamond Platnumz. Hii Mwijaku, neno lako ni lipi hasa ambalo mpaka limemshawishi hasa hasa kukubali kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Niliwahi kusema siku za nyuma, kwa sababu nilishapokeaga ofa zamani, lakini ofa ni za kawaida, kwa nilihisi kama mtu ananichezea. Lakini unaposema ufanye kazi inategemea na mazingira na mtu ambaye amekufanya kwa muda gani. Lakini sasa hivi wamekuja na heshima zote, wamejua kama Mwijaku ni mkubwa. Amepiga simu Salamu, amepiga simu Babu Tale, nimekaa nao dakika 45. Ni heshima kubwa amenipa. Kwa hiyo nimefahamu kwa sababu mimi ni mkubwa. Umeona kwenye ukumbi pale, balozi mimi nimewekwa wapi na wengine wamewekwa wapi? Sawa? Umeona, ukitaka kujua ukubwa wa Mwijaku, ukiingia kwenye ukumbi nenda kafanya review kaangalie Mwijaku alikaa wapi, afu Mwijaku anasalimiana na watu gani. Hiyo itakupa funzo, utajua Mwijaku ni mtu aina gani. Umeona Mheshimiwa Waziri, umeona wawakilishi kutoka Kenya, umeona watu wakubwa ambao tumekaa mbele, tumewekwa front, ni watu wa aina gani? Sijui unanielewa? Ni watu wa aina gani?
Mwanamuziki Diamond anazidi kufungua biashara kama hivi. Mmoja kati ya vitu ambavyo amevifanya ni vikubwa kufungua betting Tanzania, lakini pia hata na media. Hii mara nyingi huwa unazungumza kumkosoa Diamond, lakini sasa unafanya naye kazi. Kwa kifupi leo unaizungumziaje hii deal ambayo umeipata, lakini pia ndani ya kufungua issue nyingine ambayo kutoa ajira kwa vijana, ikiwa na wewe pia mmoja wapo mtu ambaye umepata deal humu ndani?
Nikwambie, Diamond toka ameanza kuinvest hakuna alichokifanya. Hapa sasa hivi ameinvest. Huko nyuma kwa alikuwa anajaribu. Na hicho alichokifanya ameona afanye kazi na watu sahihi. Kwa kufanya kazi na DC Mwijaku, naambia sasa hivi anaweza akafanikiwa. Alianzisha karanga, kaangukia pua. Alituambia na hoteli, kaangukia pua. Sijui nini pua. Kwa sababu alikuwa hachagui watu sahihi. Huwezi kukwepa elimu. Yaani aliyesoma kasoma. Yaani aliyesoma usipomtumia leo utamtumia kesho. Usipomtumia kesho utamtumia kesho kutwa. Wanasema interdependent. Wewe weka pesa, mimi naweka mawazo na akili. Kwa hiyo hicho alichokifanya kwa kunishirikisha mimi, inshallah biidhnillah.
Kazi ya Mwijaku hasa itakuwa ni nini ndani ya Wasafi Betting?
Mimi ni balozi, na kama ni balozi nina mamlaka, na unajua mimi sasa hivi nimeshaingia kwenye football, nimeingia kwenye mpira. Unajua ukishaingia kwenye mpira huna namna, huwezi kutoka. Yaani ukishaingia kwenye mpira, mpira una vitu vyake, na vitu vya mpira ni hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kujitenga na Wasafi Bet kwa sababu mimi wakati mimi tayari nishaingia kwenye mpira. Usijisaulishe mimi ni mhamasishaji wa Simba. Kwa hiyo tayari nimeshaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga na vitu kama vile. Kwa hiyo ilikuwa lazima niwepo katika vitu kama vile. Kwa sababu vile vinahusiana na michezo, na mimi nipo sasa hivi nimekuwa mdau mkubwa wa michezo. Nimekuwa mdau mkubwa wa mpira wa miguu, nimekuwa mdau mkubwa kwenye ngumi, mdau mkubwa sana kwenye netball, football. Kwa hiyo ilikuwa lazima uingie. Hamna namna.
Mara nyingi huwa uko na wasifia wasanii ambao huwa wanaonekana kuna utofauti na Diamond Platnumz, hasa Harmonize na Alikiba, lakini leo tumekuona umekuja kufanya nao kazi. Tufahamu kwa ufupi kwanza, upande wa pili hawatakuchukulia labda wewe namna gani, vipi, labda umewasaliti, umekuja kufanya kazi na mtu ambao hawaelewani kikazi kama hivyo.
Mimi nitaendelea kubaki kuwa shabiki namba moja wa Harmonize, nitaendelea kuwa shabiki namba moja wa Alikiba. No doubt. Speech yangu pale ulisikia. Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku, Diamond atabaki kuwa Diamond. Yaani nikwambia siwezi mimi kusema useme wananchi, mimi ni shabiki.
Mimi ni shabiki, kwa nini Harmonize amchukie shabiki yake? Diamond nani Alikiba amchukie shabiki yake? Mimi ni shabiki wao. Mimi napenda muziki mzuri na I know them, wanajua muziki.
Sasa ukiendelea kumwa attack Diamond kwa vitu ambavyo unavizungumza na hivi ni kwamba amekupa kazi, huoni kama itakuja kukuletea matatizo kwenye kazi yako ambayo amekupa?
No. Rejea pale nilipoongea kazi, tunaongea ni kazi, ni mikataba. Katika mkataba wangu kipengele namba 6 nitaendelea kuheshimu hisia zangu. Wamekiweka kipengele namba 6 katika contract yangu, nitaendelea kuheshimu hisia zangu. Na hisia zangu ni hizo mojawapo ya kupenda ninachokitaka. Hawezi kuniharibia. Yaani nisimsifie, nisipende mziki fulani kwa sababu hoja hamna hiyo maisha.
Msanii ambaye huwa unamshabikia pia mwingine ni Alikiba. Alikiba jana alisikika akisema kwamba yeye hawezi kufanya mambo ya betting kwa sababu dini yake haimruhusu. Na akasema tumuulize kwamba Diamond yeye ni dini gani?
Ni dhambi. Kwa imani kweli tusipepese maneno, tusipepese macho. Biidhnillahi, Qur'an imekataza.
Na wewe umekuwa balozi humu ndani ya betting.
Ndio maana nakwambiaje, binadamu tuna mitihani. Wewe unafanya dhambi ngapi? Tuna mtihani. Ni kweli kumstakafiri Mwenyezi Mungu, lakini vipo vitu vingi pia vinafanyika ambavyo ndani ya dini yetu vimekatazwa. Sawa? Vimekatazwa vingi. Kwa hiyo ni mtihani. Tuombeane dua sisi wote tupate riziki zaidi za halali. Hilo ndio la kufanya.
Clip zako zinazidi kusambaa huko mitandaoni zikukuonyesha ukiwa unakumbatiana na Diamond mnashikana mikono. Lakini pia zinasumbua kweli kweli huko mitandaoni, yani sasa hivi ni wewe tu Mwijaku.
No, unajua watu wakubwa wanapokutana, umeona Wakenya wameinuka wamenifuata kwenye meza yangu. Watu wakubwa wanapokutana, mimi ni mkubwa. Unanielewa? Mimi ni mkubwa sana kuliko unavyofikiria. Mimi Diamond natamani kuwa ukubwa wangu mimi, na mimi natamani kuwa ukubwa wake. Mimi ni mkubwa sana. Leo ndo mtaamini kwa nini Mwijaku ni mkubwa. Mlikuwa mnachukulia poa, Mwijaku ni mkubwa sana.
Nakwambia trending yako inaenda kuzima trending ya mechi ya kesho ya Simba na Yanga kwa sababu unasumbua YouTube, Instagram.
Mechi ya Simba na Yanga tunaenda kuharibu kwa sababu sisi tunaenda kuwa mabingwa zaidi kesho. Kesho tunaenda kujihakikishia kwenye ubingwa. Tukimfunga Yanga hakuna timu yote itakayotufunga. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, ukisema mimi ni mkubwa, labda wewe ulikuwa hunijui kama mimi ni mkubwa. Ulikuwa unanichukulia poa, lakini mimi ni mkubwa sana. Sana. Na ndio maana umeona leo pale hakuna mtu yote zaidi ya mimi na Nasibu.
DC moja
Ni wawili tu. Hakuna yote atakayeweza kutrend. Mimi nakwambia. Kwa sababu wasanii wakubwa ndio wanaondoka na shughuli. Wasanii ndio wanaondoka na shughuli.
wakubwa.
Wasanii wakubwa ni wawili.
Kwa hiyo hii watu ambao kwa upande mwingine wataanza kukuita Mwijaku msaliti, msaliti kambi.
Si, kambi nisikilize.
Hii umejipanga vipi kwa mashabiki ambao wamepanga kukuambia hivyo?
Hakuna. Ukisema msaliti unakosea. Mimi sio msaliti.
Umesaliti Konde Gang na King Music.
Sijaisa, mimi ni shabiki wa msingi. Hapa nimekuja kwa sababu ya Wasafi Bet. Sio haijalishi.
Lakini Wasafi Bet inamilikiwa na nani?
Haijalishi. Wakenya umeona pale. Si umeona Wakenya wale wenye mzizi wao wapo pale. Kuna vitu vingine unatakiwa uweke pale, sio mziki, sio media. Ni Wasafi Bet. Mimi ningekuwa nipo kwenye beti nyingine nisingekuja. Nisingekubali mkataba. Ni Wasafi Bet. Lazima ujue separation of power. Sawa? Huku Mwijaku mwingine, kule Mwijaku. Ndio maana nimemwambia pale, umeona kwenye speech yangu, nimemwambia Diamond, Mwijaku ataendelea kubaki Mwijaku na yeye ataendelea kubaki Diamond. Nilikuwa na maana yangu. Nimemkumbusha kipengele namba 6 cha mkataba wangu.
Kinasemaje? Kinasemaje hicho?
Mkono wako ukamatane na Bwana Nasibu, na hili ulizungumza kwamba wasanii saizi hakuna kushikana mikono.
Umemshika mkono Diamond.
She, mimi natoka Kigoma. Umeelewa? Natoka Kigoma, sehemu moja natoka Zura Mimba, unapajua? She, mimi huwezi kunifanya kitu. Ndio maana mimi natoa mkono kwa mtu yoyote. Nampa mkono mtu yoyote duniani, yoyote duniani.
Muona shabiki mmoja ka comment Instagram, nyota ya Mwijaku ishaenda tayari.
Ndio anasema hivyo. Hapana. She, mimi nitaendelea kushine. Mimi ni DC na nitaendelea kubaki kuwa DC wa Insta. Ni DC na nitaendelea kubaki kuwa DC wa Insta.
Huogopi hii watu wanavyosema kwamba ukifanya kazi na Diamond ukija kuondoka unakuwa unapotea kabisa kwenye ramani?
Sio kwangu.
Huoni kama siku ukija kuondoka utapotea kabisa Mwijaku?
Siwezi kupotea, mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo ameleta duniani, anajua riziki zangu ziko wapi. Mungu ndo ananipa sauti ya kuongea, Mungu ananipa mawazo ya kufikiri na kuibua hoja. Ni Mwenyezi Mungu, sio mtu yote mwingine anayeweza, ni Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka Mwijaku asiwe Mwijaku siku moja, hata pengine leo nisingekuja hapa. Usiamini kila kitu. Yaani muamini Mungu. Mimi namwamini Mungu sana. Nothing will stop me than God. Nothing, I'm telling you. Nothing will stop me than God. Mungu anaweza akanisimamisha, Mungu anaweza kuniinua, Mungu anaweza kunisema nisijulikane. Ni Mungu tu, hamna kitu kingine.
Mwijaku leo kawa mpole.
Sio mpole, nakwambia fact. Mimi sikote ni mtu wa kuongea fact. Mimi sikote ni mtu wa kuongea fact.
Hiyo ninakwambia ni fact. Katika maisha huwezi kulazimisha vitu. Mimi ni shabiki namba 1 wa Harmonize, shabiki namba 1 wa Alikiba. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo zingatia hilo.
Kwa mwezi utakuwa unachukua kama shilingi ngapi?
Hela ndefu naomba nikitaja hapa watu wa kodi watanisumbua bure. Nchi unaijua. Hela ndefu. Imeisha.
Bwana Mwijaku, asante.
Asanteni sana.
Dakika ngapi?
Bwana, kwa story uko, story ni mimi.
Bwana ndugu yangu, Instagram kumechafuka. Yaani ona, yaani trending YouTube.
Nilijua.
Kuna watu sasa hivi kwanza shaanza kuingia trending. Tangu leo unaingia tu interview ya kwanza tunafanya pale.
Basi. Nilipopaki gari uliposhukia hapa ndo hapa hapa. Njoo. Haya.